Tukiachana na taarifa hiyo, mtazamaji, huku ukame ukiendelea kuathiria familia kadhaa katika kaunti 10 za humu nchini, kundi moja la kijamii katika kaunti ya Wajir linavuna matunda kutokana na kilimo cha jangwani. Kundi hilo lenye wanachama 10 kwa jina Nasri linaloendesha shughuli zake umbali wa kilomita 6 kutoka viungani mwa mji wa Wajir limefanikiwa kupanda maboga licha ya kiangazi kinachokumba eneo hilo.
Wajir ni miongoni mwa kaunti 10 humu nchini zinazoathiriwa na hali ya ukame, huku wafugaji wakilazimika kupeleka mifugo wao katika maeneo mengine kutafuta malisho. Na kinyume cha miaka iliyopita, maji yanapatikana kwa wingi kwenye visima vya kijamii, lakini maji hayo yanapelekwa mifugo umbali wa kilomita 30 na 50 kwa sababu mifugo hiyo imedhoofika kiasi cha kutoweza kufika maeneo ya kunywa maji. Na baada ya serikali kutangaza ukame kuwa janga la kitaifa, jamii zimejumuika pamoja kuepusha hasara inayotokana na vifo vya mifugo. Ni kutokana na haya ambapo kundi la wakulima la Nasri limefanikiwa kupanda aina mbalimbali ya mboga.
Hii shamba unaiona, mara ya kwanza tulikuwa tunabeba kama haba 10 na kifungo kimoja kinauza shilingi 50. Haba 10 ni shilingi 500. Lakini saa hii tunaiuza, tunapeleka kama haba 20 kwa soko, tunapata shilingi 1000. Hiyo 1000 transport ndio utalipa ya gari, because hapa tuko almost 5 kilometer kwa town.
Kundi hilo lililofadhiliwa na serikali kupitia mpango wa kusaidia jamii kwenye maeneo kame limesema kuwa mboga hizo zinahitajika zaidi wakati huu wa ukame.
Tunaona manufaa mzuri sana, tunatoa mboga hapo tunauza soko, zingine tunapeana, hata tunauziwa baswene.
Kundi hilo limebuni mbinu za kuendeleza kilimo katika mazingira ya ukame.
We can use the drip irrigation, whereby that drip irrigation, it gives the plant direct to the root system. So there's no, you will going to reduce the excess water that you are using before, so that you save the leakage of the nutrient.
Na licha ya kunawiri kwa mimea hiyo katika mazingira ya ukame, mzozo kati ya binadamu na wanyamapori ungali kikwazo kikuu, hasa twiga ambao huvamia mashamba na kuharibu mimea. Licha ya hali ya ukame inayoshuhudiwa katika kaunti hii ya Wajir, kikundi hiki kutoka katika kijiji cha Shelete kimekumbatia kilimo na sasa kinavuna matunda yake wakati huu wa ukame. Nancy Okware nikiripotia Darubini kutoka katika kaunti ya Wajir.